Kuwa Tume ya Ushindani kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi jana wameendesha operesheni ya kukamata simu bandia aina ya Samsung katika mitaa mbalimbali ya Kariakoo jijini hapa Dar es Salaam baada ya kupata malalamiko kutoka kwa wakala wa Samsung Protection Agency. Katika msako huo uliohusisha maduka kadhaa, zaidi ya simu 592 zenye thamani ya shilingi milioni 44.4 zimekamatwa pamoja na baadhi ya wauzaji wa maduka hayo na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Msimbazi kwa ajili ya hatua zaidi, ikiwemo kuchunguza na kubaini ziliingizwa vipi katika soko. Afisa uhusiano wa Tume ya Ushindani Frenki Mdimi amesema kampuni ya Anti-Illicit Agency ambayo ni wakala wa Samsung amesema baada ya kufanya uchunguzi walibaini baadhi ya wenye maduka wamekuwa wakiuza simu hizo kinyume cha sheria za Tume ya Ushindani.
Kawaida ya kuwa tunafanya kaguzi za namna hii mara kwa mara kwa kushirikiana na brand owners ama wawakilishi wao. Kwa suala la Samsung kwa mwaka huu nafikiri ni operation kama sikosei ni ya mara ya kwanza, lakini tumekuwa tukifanya kila mwaka operation za mara kwa mara na tunapata hawa wawakilishi wa hii brand ya Samsung kutoka jijini Nairobi.